Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na Sema na Citizen sasa, ikiwa ni awamu ya pili ya Sema na Citizen ambapo tunazamia mada. Mada ya leo kama tulivyokueleza awali ni kwamba tunaangazia dhulma za kijinsia, haswa dhulma dhidi ya wanawake na watoto wa kike, ikizingatiwa kwamba kila mwaka kuanzia tarehe 25 Novemba hadi tarehe 10 Disemba ulimwengu na mataifa mbalimbali yanaadhimisha siku 16 za kuweza kuhamasisha na kujaribu kuweka mikakati ambayo itaweza kuzuia dhulma hizi kuweza kuendelezwa katika jamii. Basi kuzungumzia suala hilo kwa kina hapa ndani ya studio niko na wageni, na upande wangu wa kushoto kule ni Kellen Njagi ambaye ameathirika kwa namna moja au nyingine na dhulma hizi. Atatueleza mwenyewe kwa kina ni mambo gani ambayo aliweza kupitia na kama hadi kufikia sasa yuko katika hali hiyo ama ameweza kujikwamua na anasonga vipi mbele na maisha. Na hapa kwa karibu niko na Angela Chialo ambaye ni mratibu wa World Vision kitengo cha jinsia. Karibuni sana ndani ya studio.
Asante.
Na mtaanza kwako Angela, pengine utufafanulie tu kwa niaba ya mtazamaji aweze kufahamu dhulma dhidi ya kijinsia haswa zinatokea ama ni mambo gani ambayo yanachangia watu kulingana na wewe na taaluma yako na hiyo kazi ambayo unafanya? Mara nyingi unapata watu wanadhulumiwa kivipi? Maanake tunajua kuna mateso aina mbalimbali, lakini ni yapi ambayo yamekithiri?
Dhuluma za dhidi ya wanawake ama kijinsia huja kwa namna tofauti. Kuna ile dhuluma za kihisia. Unapata mwanamke pengine unaweza sema emotional kind of abuse. Mwanamke ana shinikizo za mawazo kwa sababu ya vile community ama jamii inamuona na inamtendea, na pengine hawezi sema na hawezi shughulikiwa. Kuna ile ingine inatokea sana sana ya physical abuse, ama ile mwanamke anapata kuumia kulingana na vile kuchapwa ama kutendewa ubaya na ukatili na jamii, na hasa kutoka kwa jinsia ile ya kiume, na pia hata wanawake wengine pengine wanaweza kuwa wanamuona vibaya kulingana na mila na desturi, anakuwa hapati haki zake. Dhuluma za kijinsia ni mojawapo wa haki pingamizi ama imechangia sana kutokuwa na usawa katika jamii, hasa kwa wanawake, kwa sababu haki zao zimegandamizwa kupitia vile jamii inawachukua na pia vile inawatendea wanawake, ni kama hawana haki na hawezi kutoa uamuzi wao kulingana na miili yao vile wanajitendea, na uamuzi kulingana na kuwafikia malengo yao ya kimaisha. Kwa hivyo hivyo ndio usawa. Tukiongea juu ya usawa wa kijinsia, tunaangazia je, mwanamke anaweza kutoa uamuzi wake kulingana na vile malengo yake ya maisha yake, ama anaweza kutoa kuwafikia malengo yake bila pingamizi yoyote na bila kuonekana kwa ama kuamuliwa na jamii ama watu ya jamii ama mambo mengine kuangalia ama kuangazia kama ana ule uhuru na usawa katika maamuzi yake na pia katika maisha yake. Kwa hivyo tukiangazia haki za kibinadamu, mojawapo inaozuia watu wote na hasa wanawake kupata haki za binadamu ni ule ukatili wanawake wanapata maishani mwao. Inaweza kuwa ni ukatili wa kimapenzi na ukatili pia hiyo ya pengine shinikizo za mawazo kutokana na maisha, na pia ile pengine hiyo miili zao hakuna heshima yao hadhi yao imeshushwa kwa vile tunawaona ni kama hawana usawa wote na hawezi kujiongelezea na hawezi kuamua.
Imedunishwa. Sawa sawa.
Asante.
Kabla ya kuendelea tuzungumze na Kellen. Kellen, tumeelezwa kwamba wewe ni mwathiriwa wa dhulma za kijinsia. Pengine kama utakuwa uko sawa utueleze uliathirika vipi na ni mambo gani ambayo uliyapitia kuweza kujua kwamba wewe ni mmojawapo wa waathiriwa wa dhulma hizi.
Yangu ilikuwa tofauti sana kuliko vile tumesikia mara nyingi tukiongelelea hii maneno ya dhuluma Kwa wanawake yangu ilikuwa tofauti, sababu mara nyingi huwa tunasikia mwanamke amekatwa ama amepigwa, amedhulumiwa kwa mwili, lakini yangu ilikuwa kwa hisia zangu, what we call emotional abuse. Na ilianza tu pole pole, si wezi jua kwa sababu hii emotional abuse inaanza tu pole pole. Inaanza kivipi? Unaanza kufungiwa mambo kidogo hapa na pale. Unaona kwamba umekatiwa marafiki zako, huwezi onana na marafiki zako, huwezi ongea na watu vile ungependa kama mtu wa kawaida. Alafu tena unafungiwa mambo ingine kadhaa hata kwa nyumba, unaona kwamba huwezi pata vitu zikiendelea vizuri, communication kwa nyumba inakatwa kwa sababu mwenye anakudhulumu anakunyamazia tu hivyo. Yaani anakupiga kibaridi, anakupea hiyo mateso ya kibaridi, unanyamaza tu na unashindwa ni nini inaendelea. Kwangu
Na pengine ni jambo gani ambalo lilikuwa limechangia? Maanake na hakika mwanzoni pengine ukipatana na ule mtu wako mlikuwa mko sawa, ilifika kiwango gani ukaanza kuona dalili hizi, kuona kwamba hapa unadhulumiwa wewe?
ilianza nilipoingia kwa ndoa. Kwanza hatukujuana muda mrefu, kwa hivyo niliingia kwa ndoa nikaanza kuona haya maneno na nikaanza kujiuliza ni nini inaendelea. Kwangu nikafikiria ni kawaida tu, lakini ikaendelea ikaendelea. Na unajua ukidhulumiwa katika unashindwa hata kufikiria vizuri. Self esteem na self confidence yako inaharibika. Unaanza kuona hata huwezi simama mbele ya watu, unakaa ni kama uko na uoga, unakaa ni kama una raha saa zote kwa sababu unashindwa ni nini hii inaendelea. Na kwangu iliendelea muda mrefu sana. Mpaka nikaanza kushikwa na mambo kama depression, nikaanza, kuna time nilikuwa nimeshikwa na ulcers kidogo zikawacha. Nashindwa tu kila siku nikienda hata kazini nashindwa kushikilia kazi zangu vizuri, na sikuwa naelewa ni nini haswa inaendelea mpaka nilipofika mahali nikatafuta sasa usaidizi for counseling. And hiyo counseling ndio ilinisaidia kujua ni nini inaendelea. Kwangu ilikuwa pigo kubwa sababu mimi nilikuwa najua kudhulumiwa ni physical, lakini sikuwa najua hii emotion ina maana yoyote.
Katika hicho kipindi chote hicho ambacho ulikuwa ukipitia hayo, ulikuwa umepata mtoto pengine?
Yes, nilikuwa nimepata watoto wanne, na by the time nilifika ya kwenda kusaidiwa kwa hii organization ambayo ilinisaidia, nilikuwa nishapata watoto wanne. Na ilifika mahali nikaona sijielewi kabisa, kwa sababu unapigwa kiwango ambayo hata ujielewi. So nikaanza kuona maisha yangu haiendelee vizuri. Sasa ndio nikafikiria kutafuta usaidizi. Nikaenda kwa kanisa yangu, nikaongea na wale tulikuwa nao kwa leadership, nikawaelezea kuna mambo yanaendelea kwa maisha yangu na sielewi ni nini. Sasa hawa ndio walinielezea, wakaniambia wewe unahitaji usaidizi. Kwanza akaniambia unahitaji usaidizi wa advocate. Nikamwambia hayo advocate mimi sitaweza. Alafu sasa akaniambia kuna organization naweza kukupatia ambao watakusaidia ndio ujue ni nini inaendelea. Hapo ndio nilienda, alafu sasa nikaanza safari ya counseling, na hapo ndio niligundua hii kitu ilimekuwa ikinichapa hizi miaka yote inaitwa emotional abuse.
Sasa wakati huo wote ni mambo gani ambayo ulikuwa unapitia mpaka yanakufanya unajiona pengine huna thamani, unakuwa huna zile nguvu za kufanya mambo yako kama mtu wa kawaida?
Unajua, kwa sababu ya maneno ambayo mwenzangu alikuwa anatamka, mambo kama wewe ni mjinga.
Na maneno hayo yalikuwa yanatoka wakati gani? Maanake sidhani mtu atakuwa anaweza kuingia tu ndani ya nyumba aanze kutoa maneno. Pengine kuna vijisababu gani ambavyo alikuwa anatumia kuweza kutolea zile hasira zake na kutupia maneno ambayo hayafai?
Sana sana ni katika tu kama kuna kitu ninahitaji kwa nyumba, nikienda kumwelezea atanijibu hivyo vibaya, ama saa ingine tu ananyamaza anaenda. Sasa najaribu kumfuatilia baadaye na simu namuuliza, ulisikia vile nilisema? Sasa atatamka kitu hapo aseme wewe ni mjinga sana, ama wewe hakuna kitu unafanya kwa nyumba yangu, ni nini unafanya hapa? So nilikuwa nashindwa sababu ya kuuliza kitu tu umeniambia kitu kama hiyo, lakini iliendelea na ikaendelea. Na hivi hizi maneno zinaletanga self esteem inaanguka kabisa, unajikosa, hujipendi. Nilikuwa najiangalia kwa kioo naona sijipendi hata kidogo, kwa sababu uzito wa maneno ni mbaya sana, inaweza haribu mtu kabisa mpaka ajikose.
Ajione hana thamani. Na wakati huo wote hukuwahi kufikiria pengine kuzungumza na mtu wako wa karibu ili kuweza kupata ushauri?
Singefikiria hivyo kwa sababu unajua katika culture yetu tunaambiwa mwanamke ni kunyamazia mambo. Kwa hivyo mimi nilikuwa nanyamazia, sikuwa nataka kuongea maneno ya nyumba yangu. Ni kunyamaza tu nikiomba, nikifikiria mambo yatabadilika. Lakini baadaye nilifika mahali nikaona haya yatabadilika. Sasa ni lazima nitafute usaidizi kwa sababu niliona sasa nitakufa na depression.
Haya, Angela, nikija kwako, hii dhana ya watu kusema kwamba mwanamke unastahili kuweka siri zako za ndani, ustahili kuzitoa, wewe kama mwanaharakati unadhani inasaidia ama ndiyo mojawapo ya mambo ambayo yanachangia mtu kuweza kupatwa na madhara zaidi katika afya yake?
Hiyo dhana ya kusema mwanamke hafai kusema ama hafai kutoa siri za nje, sana sana naangalia ni kutokana na mila na desturi za zetu ama za jamii, ambapo mwanamke anafaa kuvumilia kila chochote atachokipata kwa boma ama kwa familia yake, na kutoka nje ni kama ni mwanamke hana nidhamu ama ni mwanamke hajielewi. Lakini hata hivyo, hiyo ni dhuluma ile mbaya zaidi, kwa sababu mwenyewe unaumia ndani kwa ndani na hauna wa kumwambia. Ni kama uko mgonjwa, na huu ugonjwa kama haujasema hauna daktari atakayetibu. Na hiyo kunyamazia ndio baadaye tunaona pengine mwishowe unapata vile amesema amepata depression, na watu wataelewa depression ni nini, hatajua hiyo depression ni nini, kwa sababu ule hamasisho hata haiko ya mambo ya mental health around in the community. Kwa hivyo kunyamazia si suluhu, na pia kupata msaada kwa hiyo hali pia si rahisi. Sio rahisi mtu ajue atakimbia wapi ama atasema na nani ndio asaidike, kwa sababu hapo nje ukienda kusema na huyo atakwambia hivyo ndivyo wanawake wanafaa kukua.
Ama pengine tukirudi kule kwa kunyamazia, kuna yale ambayo unaweza kunyamazia na kuna yale ambayo unastahili kuyatoa ili kupata usaidizi.
Pengine kuna yale unaweza nyamazia, pengine kama unaweza shughulikia, lakini kama mwenyewe huwezi shughulikia, jambo ya kwanza ni ile kusemezana hapo kwa boma. Je, wenye wako karibu mnaweza ongea? Kama mnaweza ongea hivyo ni vizuri, ni yaongelewe, yasuluhishe. Lakini kama ule uhusiano wa kuongea pamoja hakuna, itabidi saa zingine ni utafute msaada kutoka kwa specialized ama professionals, counselors. Sasa shida ni kupata huo msaada saa zingine kwa wanawake. Kwanza ukiangalia, afadhali wale wako hapa Nairobi, pengine unaweza pata hizo services. Ukienda mashinani huwezi pata. Watu watakushangaa, mbona wasema nini hivyo hivyo, na watakwambia hivi hivi ndio hata sisi tunapitia.
Tunapitia hayo hayo.
Na wengine atakwambia nimelea watoto wangu wote na hayo yote na nimevumilia. Mwanamke ni kuvumilia.
Lakini karne ya sasa mwanamke anastahili kuvumilia kulea watoto wake katika dhiki na madhila kama hayo kweli?
Tukiongea juu ya quality of life and dignity of a human person, I think kuvumilia ama kunyamazia haileti suluhu. Lakini leo mpaka utoke uangalie utapata msaada wapi, ama mwenyewe. Upande mwingine ni ule uwezo wa mwanamke pia, akiinuliwa kidogo, mambo mengine naona kwa nyumba yatatatizika. Kwa sababu saa zingine huwa anasema akiitisha kitu kwa bwana, bwana pia hata na yeye anamwambia wewe ni mjinga, na pengine mwanamke hana huo uwezo wa kujitafutia the basic needs around herself. Kwa vile kujikukimu,
Lakini tukija kwa mfano wa Kellen, Kellen ulikuwa una kazi yako mwenyewe unafanya.
Nilikuwa na kazi na unfortunately sikuwa nasimama sana kazini kwa sababu kumbuka sifikirii vizuri kama mtu normal kwa sababu ya kuwa affected. Sasa nikitoka nyumbani ninaingia kazini, hata kazi sishikilii vizuri. So mara kwa mara nilikuwa nafanya kazi alafu kazi inaisha tu, kwa sababu labda sijafaulu probation, kwa sababu ya vile mimi naendeleza kazi yangu, kwa sababu niko na mambo nabeba kutoka nyumbani naja naleta ofisini. So mara nyingi sikuwa nashikilia kazi sana, na mara nyingi nilikuwa najikuta tu nyumbani, na nikiwa hapo sasa nikurudi hapo tena kwa msaada wake.
Sasa Angela, unadhani kwamba mwanamke akiwa ana kazi yake anaweza kujikimu, yeye hataweza kuathirika na dhulma hizi?
Kuathirika ataathirika kama pale yale maongeo ama mazungumzo nyumbani hayako. Kwa hivyo strengthening the household ama kuangalia kule kutangamana nyumbani vile kuko ni muhimu zaidi. Couples communication, watu wanaongea, hata kama una kazi yako pia kuna unahitaji that support and the companion and And the emotional support from the other house. Hivyo ndio tunasema. Kwa hivyo si mwisho kupata kuwa umepata kazi ama uko na mapato ya kutosha kusema hautapata ama hautadhulumiwa kama mwanamke. Lakini angao utakuwa na space ama utakuwa na mahali unaweza pia negotiate, kama unaweza negotiate, mnaweza ongea mkaafikiana mahali. Kama shida ni ya kiuchumi, kwa sababu ukiangalia masuala ya dhuluma dhidi ya wanawake inakuja kwa pillars tofauti. Kwanza ni ile the cultural barriers ama ule mila na desturi. Kama bado ziko na tujaangazia, pia hata ukiwa na mapato hautatatua. Ile ingine ni kuangalia upato wa mwanamke. Mwanamke kama hajawezi jikidhi, atakuwa more vulnerable, atakuwa hawezi kujisimamia na hawezi simamia jamii yake. Ile ingine utaangazia ni ile decision making, ama anaweza kutoa maamuzi fulani. Si kila wakati anaamuliwa, pia anaweza kutoa maamuzi fulani, na huwezi toa maamuzi kama huwezi kuwafuatilizia na rasilimali. Kwa hivyo ni swala gumu saa zingine huwezi sema ukitatua hali ya kiuchumi utafauli. Utaangalia kiuchumi, utaangalia pia mila na desturi zetu na misimamo ya jamii zetu mpaka tuiangalie.
Sawa sawa, tarudi kwako utueleze ni dalili zipi mtu anastahili kuziona ajue kwamba katika yale mahusiano ambayo yuko pengine yatakuwa anadhulumiwa ama kuna mwonekano wa kwamba kuna dhulma ambazo zinakuja dhidi yake.